Kongamano la wadau wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi kuhusu masuala ya sera. Kongamano hili limeandaliwa na jukwaa la watafiti na wachambuzi wa masuala ya sera katika sekta hii na linaratibiwa kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu ambayo sasa hivi inaratibu shughuli za programu ya uendelezaji wa sekta ya kilimo. Kongamano hili ambalo litaanza kesho tarehe 13 mwezi wa pili na litaendelea kwa siku tatu, ambalo kauli mbiu ya mwaka huu ni mchango wa kilimo, mifugo na uvuvi katika kuhamasisha viwanda kupitia programu ya uendelezaji wa sekta ya kilimo au ACDP2. Na kama mnavyofahamu kwamba kati ya vipaumbele vya serikali ya awamu hii ya tano ni kuhamasisha uchumi viwanda ambao utawezesha taifa la Tanzania kufikia hatua ya kuwa taifa la kipato cha kati itakapofikia mwaka 2025. Na kama mnavyofahamu, kilimo ndio msingi wa viwanda, kwa sababu mali ghafi nyingi katika sekta ya viwanda zinatokana na kilimo. Kwa mfano, pamba katika kutengeneza nguo, unahitaji kahawa, unahitaji korosho, unahitaji ngozi ili uweze kutengeneza mifuko, viatu. Kwa hiyo kilimo ni sehemu muhimu sana katika kuweka msingi thabiti wa ujengaji wa sekta ya viwanda. Na kongamano hili ni la tano ambapo kila mwaka tunakutanisha zaidi ya wadau 300 kujadili changamoto na fursa zilizopo katika sekta ya kilimo na nini kifanyike hasa katika kuboresha sera ili kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa kwa kasi, lakini pia kilimo kinakuwa na mageuzi. Mwaka huu tutakuwa na mada 8 kuu. Tutakuwa na mada ya kwanza ambayo itakuwa imejikita zaidi kwenye mageuzi ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Ushiriki wa wanawake katika sekta hii ya kilimo. Tafiti nyingi zimeonyesha kwamba wanawake ndio wanaotoa nguvu kazi kubwa zaidi ya asilimia 60. Lakini katika level ya ushiriki wao imeonekana, tafiti nyingi zimeonyesha kwamba wako zaidi kwenye uzalishaji, lakini inapoenda kwenye hatua za mbele za mnyororo wa thamani hawaonekani sana kwenye kuongeza thamani kwenye mazao. Kwa hiyo tuna jitihada nyingi katika programu ambazo tunazite implement kwa ajili ya kuboresha, kuwajengea stadi ili na wao waweze kupanda juu kwenye ile minyororo ya thamani, waweze kuongeza kipato, waweze pia kuchangia lishe ya familia zao. Lakini naomba pia nizungumze habari ya ushiriki wa wanawake katika swala zima la kuboresha lishe ya familia na lishe ya taifa. Inaonekana kwamba au tafiti zimeonyesha kwamba siku 1000 za mtoto kuanzia kutunga mimba mpaka miezi 2 ni muhimu sana mtoto akapata lishe ambayo inatakiwa, na asipopata katika kipindi hicho anadumaa. Mkurugenzi alishazungumza kwamba pia tafiti zimeonyesha udumavu uko kwenye asilimia 32. Kwa hiyo tunapenda kusikia zaidi kutoka kwa watafiti wengine kwenye kongamano hili na kupeleka ujumbe kwa serikali na watunga sera jinsi gani ambavyo tutaweza kuimarisha au kuboresha swala zima la lishe kwa ajili ya kuwa na nguvu kazi yenye uwezo wa kusukuma uchumi na kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Sana.
Baraza la Nafaka Ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, tunategemea kongamano hili litaweza kutuunganisha zaidi na serikali, tutaweza kuongea changamoto zetu za kisera. Tunashukuru kwamba serikali imekuwa sikivu. Mapendekezo mengi ambayo tumekuwa tukiyapeleka miaka miwili iliyopita, tulikuwa tunaongelea kuhusu swala zima la mbaazi kwamba tulikuwa tuna soko India, lakini likatokea tatizo kubwa. Serikali ikachukua mapendekezo, sasa hivi tunaongeza uzalishaji na hata pia tunalisha taasisi mbalimbali za serikali zilizoko hapa nchini, lakini hata pia tunahamasisha wadau na wananchi kuweza kutumia zaidi mbaazi. Tumekuwa na mambo mbalimbali yakiwemo ya kodi Kwenye mazao kama ya soya ambayo tunaitegemea sana katika uzalishaji wa vyakula vya mifugo, na serikali imeweza kuondoa katika bajeti ya mwaka 2017-18. Kwa tunaamini pia kupitia jukwaa hili tutaweza pia kuweza kupata mengi kutoka serikalini, lakini hata pia maoni yetu sisi kama sekta binafsi ambao tunawakilisha wadau walioko nyuma yetu wakiwemo wazalishaji, wasindikaji, wafanyabiashara na hata watoa huduma wengine kwenye sekta na mlolongo mzima wa nafaka waweze kupata ahueni na sera ziweze kuwa rafiki ili ziweze kuwasaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Mimi kwa jina naitwa Franklin Bagala, ni mkulima na leo niko hapa kuwakilisha kundi la wakulima, wavuvi na wafugaji pamoja na sekta binafsi kwa ujumla. Tunatambua umuhimu wetu kwenye kuchangia kwenye sera. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tumepewa hiyo nafasi kwenye hili kongamano linaloanza kesho. Nipende kuahidi tu kwamba tumejipanga kutoa maoni yetu mengi na tunaamini yatafanyiwa kazi ili hatimaye tunapokuwa tunafanikisha hii nia yetu ya kwenda kwenye uchumi wa viwanda, basi sisi wakulima, wafugaji, wavuvi na sekta binafsi kwa ujumla tuwe tumetambua pia mchango wetu kwenye hilo.
Ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa inafanya kwa pamoja sasa tangu tulivyoanza maandalizi ya kongamano hili mpaka sasa hivi, mpaka leo hii, mpaka kesho, kuhakikisha hii shughuli inafanyika kwa ufanisi unaotakiwa. Lakini matarajio ya ofisi ya Waziri Mkuu ni nini ya hili kongamano? Ni kuibuka na mawazo chanya kutokana na findings, kutokana na matokeo ya tafiti ambazo zimefanyika, kutokana na uchambuzi wa sera ambao umefanyika kimakini, ambao sasa tutautumia sasa kwa mfano kwenye muongozo wetu wa bajeti na mipango ya serikali au kwenye sera za kodi kwa mwaka huu wa fedha 2019 na 20, kwamba sasa waziri wa fedha anaangalia kwenye fiscal policy, wanasema zile fiscal measures, tax measures ni zipi ambazo ni safi, ambazo ni pro agriculture na vitu vingine na nini, kutokana na findings zitakazotokea. Sitaki kusema hapa, lakini inawezekana wamefanya tafiti za kutosha kabisa ambazo zinaweza zikasaidia. Sasa zinaweza zikawa ni input nzuri sana kwenye ile kamati ya kitaifa ya kujadili marekebisho na mapendekezo mbalimbali ya kodi na tozo, inaitwa Task Force on Tax Reforms. Task Force on Tax Reforms iko pale chini ya Wizara ya Fedha. Na kama mnavyofahamu kuna matangazo yanatolewa kuelezea watu wapeleke maoni na mapendekezo. Sasa sisi tunapeleka maoni yetu na mapendekezo kwenye ile kamati. That is my expectation tomorrow. Baada ya hiyo outcome, baada ya tarehe 15, na tunaweza tukaja na vitu kama hivyo ambavyo vitasaidia. Basi ndugu mratibu wa kongamano na ndugu wadau wote hapa, niseme kwamba serikali iko pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu particularly. Tuseme kwamba mlango uko wazi, is open door policy. Kama kuna jambo lolote ambalo mnaona kwamba serikali inatakiwa ifacilitate particularly la uratibu coordination, ili kuwezesha kuweka hali iweze kufanyika na shughuli ziweze kwenda vizuri, especially za kilimo na uvuvi na mifugo, basi tuko tayari kama watendaji wa serikali, na kama mnavyofahamu serikali yetu ya awamu ya tano inavyosisitiza kwamba hapa kazi tu. Kwa hiyo hamna kulala, hata kama ni saa 8 ya usiku, saa ngapi, sisi na likizo huwa hatuendagi, ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo asanteni sana.